Vitendo vya ukatili wa kijinsia kwa watoto nchini Tanzania vinatajwa kuwa ni kikwazo kikubwa cha maendeleo na kukwamisha malengo hasa kwa watoto wa kike katika kuzifikia ndoto zao. Hii ni shule ya msingi Nzaza iliyopo wilayani Ngara mkoani Kagera, mpakani mwa Tanzania na taifa la Burundi. Kutokana na baadhi ya familia kuwatorosha watoto wao wasipate haki yao ya msingi ya kupata elimu, shule hii imeanzisha klabu maalum inayotoa elimu ya kijinsia, kupinga ukatili, kutambua haki zao na kupunguza utoro mashuleni, inayojulikana kwa jina la Sauti Yangu Sauti Yako.
Sauti yangu, sauti yako. Sauti yangu, sauti yako.
Elizabeth Benjamin ni mwanafunzi wa shule hii. Anasema kupitia elimu wanayoipata kwenye klabu hii, amefanikiwa kuisambaza kwa wanafunzi na jamii yake.
Klabu yetu inajihusisha na kupinga ukatili, kupinga vitendo vionevu, kupinga ukatili wa kijinsia na kisaikolojia na kupinga masuala ya kingono. Wanafunzi wamepokea sana elimu yetu kuhusu Sauti Yangu na Sauti Yako. Wanajisaidia sana na kuwaelimisha wengine huko mtaani.
Mafanikio ya klabu hii katika shule ya msingi Nzaza yanawapa matumaini makubwa ya kupunguza utoro kwa wanafunzi katika shule hii, kama anavyoeleza mwalimu wa taaluma katika shule hii, Paul Buberwa.
Klabu imeweza kuchangia kwamba wanafunzi kwanza wameweza kutambua haki zao, wameweza kutambua ni nini wanapaswa wakifanye, wameweza kutambua kwanza unyanyasaji, nini maana ya unyanyasaji. Unaona, wameweza kutokana na klabu wanafunzi, ongezeko la wanafunzi shuleni limekuwepo kwa sasa, tayari wamefundishana kuhusu nini umuhimu wa shule.
Darasa hili haliishii tu katika maeneo ya shule, bali hata wanaporudi nyumbani kwao. Watoto hawa hutenga muda wa kuwaelimisha watoto wengine pamoja na wazazi wao juu ya aina zote za uonevu na ukatili. Beata Bukulu ni mwanachama wa klabu hiyo ya Sauti Yangu Sauti Yako na mwanafunzi wa shule ya msingi Nzaza.
Nikitoka shule baada ya kufika nyumbani, ninawaelezea wanafunzi wenzangu ambao hawajapelekwa shule, ninawaelezea haki zote za msingi za mtoto. Nikishamaliza kuambia naenda nyumbani. Nikishafika nyumbani nawasalimu wazazi, nawaambia kwamba naenda kwa mzazi wa huyu na huyu.
Klabu ya Sauti Yangu Sauti Yako imefanikiwa kupunguza changamoto mbalimbali ambazo zilikuwa zinawakabili wanafunzi hasa wa kike na wa kiume na kupelekea kuacha masomo yao wakiwa na umri mdogo, kama anavyoeleza mwalimu wa shule ya msingi Nzaza, Veronica Lubagole, ambaye pia ni mlezi wa klabu hiyo.
Kweli awali kabla ya hii school club palikuwa na tatizo kubwa sana, kwa sababu ukiangalia hapa tuko boda ya Kabanga, mwingiliano ni mkubwa wa watu na unaona biashara zinafanyika, kama hapa kuna parking hapo jirani, hapo juu kuna parking. Kwa hiyo yani awali ilikuwa watoto ni watoro sana. Mtoto anaacha kwenda shule, anaenda kubeba mizigo huko parking, anaosha gari ili apate hela. Lakini baada ya hii klabu watoto wameelimishwa umuhimu wa kuja shule kusoma, umuhimu wa kusoma kwanza, wafanye kazi baadaye, ajira ni baadaye.